Yes, habari ndugu mtazamaji wa Gavoo Media. Kama unavyojua kipindi hewani ni exclusive interview na leo tumetembelea jimu ya Midizini hapa. Kama unavyojua mchezo wa ngumi ni mchezo ambao unakuwa kwa kasi na vijana wengi wameingia kwa sababu ni ajira ambayo inawapatia ugali au mkono kupata kwenda kinywani. Kama unavyojua tarehe 26 kutakuwa na ngumi au vitasa ambavyo vitaenda kudondoka kama maeneo ya Kinondoni pale, na vijana wengi wamejitokeza, na pembeni yangu hapa nipo na mkali wa ngumi au master wa ngumi, huku kitaani wanamuita Dogi. E bwana, ukisikia mtu anaitwa mbwa anang'ata kinoma. Sasa huyu mbwa mimi namuita German Shepherd kwa sababu mikono yake inatoka sio kidogodogo, ni kiukali zaidi. E bwana, James, mambo vipi?
Kama kawaida mzee wangu.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Mzima?
Mimi wa afya.
Mzuka.
Mzuka mwingi.
Kama kawa.
Kama kawaida blaza.
Lakini ukiangalia kushoto kwangu hapa kuna coach ambaye anamcoach kijana wetu hapa kwenda kudondoka tarehe 26 maeneo ya Kinondoni pale ulingoni. Mashabiki wake wana imani na yeye, lakini anayesababisha imani hiyo ni huyu hapa coach pembeni yangu. Bwana coach, mambo vipi?
Bwana fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mzima kabisa.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Yeah.
Fresh.
Fresh.
Kwanza kwa majina, kocha rasmi ya kwako unafahamika kama nani?
Mimi jina langu bwana naitwa Hamisi Abdalla. Ila kwenye kazi yangu naitwa Maneno.
Maneno. Kwenye kazi yako Maneno. Kwa nini Maneno?
Da. Yaani kwanza ni maneno zaidi ya vitendo.
Ni maneno zaidi ya vitendo.
Yeah.
Sawa kabisa. Tarehe 26 kijana wako hapa anaenda kudondoka ulingoni. Kwa upande wako wewe, kwa jinsi ulivyomtrain kwa muda wote ambao upo naye, ni kwa fununu fupi ambazo nilizozipata kwamba umemchukua akiwa mdogo kabisa mpaka kijana amekuwa mtu mzima kama hivi, yani amefika umri ambao tunaweza kusema sasa hivi familia inamwangalia yeye kwa macho mawili kabisa. Bwana James, sisi ukiamka ukilala tuwaze na sisi tunataka ugali. Unamuonaje kijana wako?
Mimi labda nikwambie yani. Yaani mimi hii ni professional yangu. Umeona hao mbele yako hao? Hao. Hao ni wanafunzi wa shule ya msingi wako darasa la 3 hao. Na niko nao. Na maana mimi mkuzaji. Nimeanza kumkuza James, akina Tondo, akina Bangaiza, Kasimu Hamadi hao, akina Sarafina wakiwa wadogo kuanzia miaka 9, 10, 11 mpaka leo washakuwa watu wazima, wanawake na familia zao. Nikwambie yani maandalizi yako vizuri, kila kitu kipo sawa. Tuko tayari kwa ajili ya kwenda kufanya balaa siku hiyo kwenye viwanja vya Leaders pale Kinondoni.
Kwanza nasikia kijana wako kwa jina lingine anaitwa Dogi ama mbwa. Hiyo mbwa mnamaanisha nini? Kwa nini mnamuita jina kama hilo?
Nikwambie yani mbwa akivita siku zote anajulikana. Yaani dogi la kivita kazi yake ni kung'ata tu. Ndio kazi yake. Yeah.
Kijana wetu anaenda kupigana tarehe 26 hapa ni mtu wa Orthodox. Na pia uliniambia kwamba hiyo Southpaw anaibia. Sasa akikutana na mtu ambaye yupo katika criteria, nikisema criteria maana katika nyenzo zote mbili, una imani kabisa ataweza kuchomoka?
Umemwona huyo James Kibazange? Ndio. Huyo kashafanya makubwa kwenye hii boxing, kwenye tasnia ya boxing pamoja na umri wake kwa mdogo. Ndio. Kashakutana na mabondia bora wa aina mbalimbali, yani wazungu, si Wahindi, si Waarabu, si kina nani, kashakutana nao. Mwalimu, mimi jukumu langu ni kumuandaa bondia kwa ajili ya mapambano. Atakapokuja ndo tutakapompokea. Aje kwa mfumo wa Southpaw tunapita naye kama kimbunga, aje kwa mfumo wa Orthodox tutapita naye kama kimbunga. Ya, yani kila kitu kipo sawa, tupo tayari kwa ajili ya mapambano.
Upo tayari kwa ajili ya mapambano. Kwa jinsi unavyoona imani yake ndani ya moyo inaogopa au yupo sawa sawa?
Yaani huyo hajawahi kuogopa kwa sababu huyo kaanza boxing akiwa mdogo, kakuwa nayo. Yaani mpaka hapo alipo, yani anapiga mpaka anageuza.
Piga Mpaka anageuza.
mpaka anageuza yani.
Eh bwana, asante sana coach. Nikirudi kwako champion ambaye unaibeba sasa mabegani hii timu ya Midizini. Kwa upande wako umejiandaa vipi mheshimiwa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa niko fiti, yani niko mzima, sina sehemu inayouma, sina sehemu ya kisingizio, yani sina sehemu yote, mimi niko fiti, namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko fiti na namuomba sana Mwenyezi Mungu niendelee kuwa fiti hivi hivi. Yani nisiumwe, nisipate injury ya aina yoyote mpaka tarehe 26, kwa sababu nishaagiza ambulance ipo njiani. Mpaka kwa tarehe 15, 16 itakuwa ishafika hapa Bongo ambulance kwa ajili ya kumbeba Ismaili Alidi. Nambeba na ambulance, yani nampiga mwenyewe afu nashuka mwenyewe ndio dereva, nampeleka hospitali akiwa kazima.
Ismail Alidi ajiandae kwa ajili ya hilo. Lakini na yeye pia anajiandaa.
Hakuna ambaye mtu ajiandae, afu kila mmoja anaenda pale kwa ajili ya ushindi, ila katika maandalizi ndio atatoa maamuzi nani kajiandaa nani hajajiandaa. Kwa hiyo tarehe 26 kila mmoja atavuna alichokipanda.
Sawa kabisa, bondia wangu hapa. Kwa jinsi nilivyosikia mtaani watu wengi sana wakisifu kwamba bwana Dogi anang'ata.
Kwa siku ya kwanza hilo jina ulilipata wapi mpaka ukaanza kuitwa Dogi?
Da, hilo jina hilo niligewa nakumbuka 2015, hilo jina alinipa marehemu. Sasa hivi amefariki Tumaini Ulaya. Ndio alinipa hilo jina, nilimpiga mtu pale nakumbuka Manyara ile. Nilivyoshuka kana baba mdogo wangu. Yaani wewe kuanzia leo dogo ufua.
Mbwa wa vita.
Wewe kuanzia leo dogo ufua, ni dogi la kivita, ni kwamba wewe ufunguliwe ovyo ovyo. Yaani ukifunguliwa unajua kuna vita. Si unajua mwenyewe mbwa akifunguliwa kwenye vita, yani mimi nikifunguliwa tunajua kuna vita. Kwa hiyo waogope sana. Nilikaa muda mrefu nje, ndani ya miaka miwili sijapigana Bongo, mimi nasafiri tu naenda Dubai, Uingereza, nilikuwa nacheza fight nje. Kwa hiyo watu walikuwa wamenimiss Tanzania. Kwa hiyo ndio hii hapa inakuja kuwathibitishia ni kwamba mimi sio wa Bongo, mimi ni wa Ulaya. Alafu itafikia stage na sisi watu watuletea hapa hapa, wazungu hao tunawafuata Ulaya, watatuletea hapa hapa. Na imani wanaogopa kutuletea hapa. Sijui yani wanaogopa nini. Ila wenyewe wanaona tukienda Ulaya tunavyofanya wanaona. Mimi sijawahi kucheza na bondia kutoka nje hapa ujue Tanzania, hata atoke Ghana, Kenya sijawahi kucheza nao. Lakini nishacheza na mabondia wakubwa nje ya Tanzania na nimefanya mabalaa, sio madogo, wenyewe wanaona.
Unasema umepigana na mabondia wakubwa huko nje. Bondia gani kwa mfano huko nje ambao ulikutana naye uso kwa macho ukasema huyu ni mkubwa na ni level yake kubwa afu mimi namvaa na wala simofi?
Wapo mabondia wakubwa, nishapigana na Kono, nishapigana na Anwani, nishapigana na wote, ni mabondia wakali. Ukiwa search kama mkali wa kufuatilia boxing, ukiwa search utaangalia. Mimi sijapigana na mabondia lele mama, nimepigana nao wote wazee wa kazi na wakazi kweli yani. Mpaka ukisikia Kibazange kamaliza kweli, ujue bondia sio mnyonge. Yaani bondia kweli, na mimi nafanya kweli, naonyesha ni kwamba mimi naweza. Na mimi ngumi ndo kazi yangu toka nipo mdogo, mimi napigana, sijawahi kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo Ismaili mdogo wangu, jiangalie sana, mimi ndo kazi yangu, isiact, siigizi mimi. Tafanya kweli, tarehe 26 unalala. Unaenda kwa mkia hospitali na kubeba mwenyewe na ambulance.
Moja interview yako nimesikia kwamba mpinzani wako utampiga knockout, ila haijulikani raundi ya ngapi, lakini knockout lazima atailamba.
Lazima alale. Yaani kulala Ismail Alidi lazima alale ndani ya raundi 8, lazima alale, hawezi kumaliza. Ila siwezi nikasema raundi ngapi, mimi mwenyewe najua raundi ngapi, ila nimeificha. Ila lazima alale Ismail Alidi.
Lazima alale.
Lazima alale.
Bwana, tukisikiliza kwa machampioni wengine ambao wapo hapa ndani ya gym yako, kwa upande wako wewe unamzungumziaje James?
Yaani mimi binafsi yangu kwa mazoezi anayofanya Dogi, yaani mpaka naona tarehe 26 ni mbali sana. Yaani nataka hata game hata kesho kwa jinsi alivyokuwa yuko fit huyo mwamba.
Acha bwana.
Yaani hata kesho, hata kesho muda wowote wapigane.
Walete tu fight.
Mimi nakwambia vipi? Hapo kashindwa kusema raundi ya ngapi, mimi nasema huwa amalize raundi ya pili.
Bwana, raundi ya pili amalize.
Mimi nakwambia raundi ya pili amalizi.
Acha utani wewe.
Mimi nakwambia vipi?
Kwa jinsi jamaa alivyojifua kabisa, ni wewe mshikaji Ismaili, raundi ya pili hapa tobo.
Atoboi. Yaani atoboi hata kwa bakola. Mimi nakwambia anapigwa chini, anapigwa juu bwana. Mtamuonea huruma. Mimi sitaki kuongea sana, ila siku hiyo mikono ndio itakayoongea kwa ndugu yangu.
Sisi kazi yetu kushuhudia.
Sisi kazi yetu kuangalia tu. Ila msiwe mbali, ambulance zisikae mbali jamani. Mimi nasema tahadhari yangu, ambulance zisikae mbali wala madokta sikae mbali, kwa sababu raundi ya pili tafanywa kitu kibaya sana jamani.
Nakubali sana.
Ni hayo.
Ndio. Bwana, kwa story ambazo nimezipata kutoka kwa coach pia ni kwamba wewe na Ismail na bwana James mlitoka kama hivi. Yaani mlikuja James hivi, yaani mlikuwa bado wadogo sana. Kwa James wewe unavyomfahamu James toka mpo utotoni na mlivyokuwa pamoja mkiwa mnazunguka pamoja hapa na pale, ndani ya moyo, yani ukimtazama imani yake unaitazama vipi kuelekea tarehe 26?
Mimi namwaminia mwanangu Dogi la Vita James Kibazange, kwa sababu tungekuwa tumekata tamaa basi tushauriisha majibu kwa promoter kwa mechi hatuchezi. Si mpaka sasa hivi umekuja hapa kwenye interview gym umetukuta tunafanya mazoezi, tupo kwenye maandalizi. Kwa maana tupo tayari kwa vita. Ya, sisi tunasubiria tarehe ifike tukafanye maajabu yetu.
Fanye maajabu yenu kabisa kabisa. Ndugu yangu hapa amesema raundi ya pili bwana Ismail atoboi. Una uhakika na anachokisema mshikaji?
Na hakika 100% kwa sababu Ismail Ali nimesha kucheza naye kwenye kamba 4 raundi 8 na nikamwangusha raundi ya kwanza tu.
Ya kwanza tu akakaa.
Raundi ya kwanza kaanguka, japokuwa alimaliza raundi 8, ila raundi ya kwanza alishuka. Kwa hiyo sisi, mimi na James Kibazange tupo gym moja, kutoka na mimi nicheza na jina Ismail Alidi Boyka, kipindi hatujia kumuona, hakuna bondia ambaye alishawahi kucheza naye katika ulingo. Ila kocha wangu amenitrain, jinsi tulikuwa tunamwangalia katika video zake YouTube, hapo tulikuwa hatujia kumuona tukikaa hivi kwenye kamba 4 bondia kucheza naye. Sasa mimi nishaonesha mwanga, nimecheza naye na nilimuonesha shida kwenye ulingo raundi 8. Raundi ya kwanza alienda down ujue. Japokuwa alimaliza raundi 8, hata kucheki kwenye YouTube nilimpa shida sana.
Unaona? Sasa kocha wangu huo ndo alinitrain mimi katika hiyo mechi. Au sio? Kwa sasa ile mechi tushapata mwanga, unajua tushajua udhaifu wake upo wapi. Kwa sababu mimi nikikupo tushapata mwanga pale ningeweza kufanya maajabu. Sasa kutoka katika hii mechi anaenda kucheza ndugu yangu James Kibazange, kocha akashajua mapungufu yake yapo wapi kupitia mimi. Kwa hiyo na imani kabisa yule aendi kumaliza. Kama nimemweza mimi, basi ndugu yangu anaenda kufanya kama nilivyofanya mimi.
Kwa mantiki kutoka kwa bwana James mwenyewe, amepigana na mabondia wengi sana kutoka nje, na kwa jinsi ulivyosema bwana Ismail ulimdondosha, kwa hiyo sio level yake kabisa.
Ule bado. Unajua watu wengi sana unajua Dar es Salaam hapa. Si kiufupi Midizini Gym sisi hatuna wapinzani. Shona, yaani kuzungumzia Midizini Gym sisi hatuna wapinzani, hakuna bondia la kutupiga sisi Manzese wala Mabibo wala kitongoji cha Ubungo wala Kinondoni.
Kuna yoyote yule?
Hakuna wale bondia la kutokea kutupiga.
Chama Bibo kuwa na star wao pale.
Hakuna star zaidi ya sisi hapa. Star nani? Mastar wote wengine waliobakia wa mchongo. Sisi tunapigana vita kweli kuanzia watoto babu. Na hakuna mtu asiyojua ujue. Sisi hatuchezi mechi za mchongo. Kama hivi umeona mechi Misubali Boy kajua atokea huko, sisi hatumjui na hatujui. Hakuna mechi za michongo. Kwa star kweli unajua anapigana kweli ujue. Atengenezewe. Yeah.
Nikirudi kwako champion hapa. Maneno mengi sana wamezungumza upande wa watu ambao una train nao hapa, coach jinsi anavyokuaminia na tuseme ni kwa ujumla gym nzima jinsi hicho kizungumza. Kwa upande wako la kumalizia, una lipi la kuambia mashabiki pamoja na wenzio unao train nao hapa?
Ninachotaka kuambia mashabiki zangu, kuweni na amani, kaeni kwa kutulia, nunueni maji makubwa yale siku ya fight, kaeni mbele. Ila ninachotaka kuambia, kateni tiketi mapema sana, muingie ndani. Usije ukaingia ndani ukakuta pambano limeisha ukaanza kusema oh, Kibazange sijakuona. Kama unaona kabisa umechelewa, kaa kwenye TV. Ila kama ukiwahi wahi mapema sana, kwa sababu mimi ile pambano sina muda wa kusubiri majaji waamue, maamuzi yapo mikononi mwangu. Kocha wangu kashaniambia maamuzi yapo mikononi mwangu. Maamuzi yapo mikononi mwangu. Tarehe 26 tutajuana nani mkubwa nani mdogo kwenye boxing.
Bwana, mimi Yusuf Ibn Daud Ibn Lucas sina la ziada zaidi, nipo hapa na bondia wangu hapa James ambaye ameniambia ananiangushia mtu. Ajui raundi ya ngapi, ila upande wa kushoto huko amesema raundi ya pili, kuna mmoja anasema raundi ya kwanza tu. Ismaili analala chini ananyosha mikono juu. Na kwenye exclusive interview hapa tumepata kusikia mengi sana kutoka kwa kocha akieleza jinsi kijana wake anavyomtrain na hata yale machache ambayo amesema kwamba kijana wake anamwaminia na ana uwezo mkubwa, lakini la mwisho kwa bondia amesema kwamba maamuzi yapo mikononi mwake wala si kwa majaji, kwa maana kwamba waamue fulani kashinda kwa technique au kwa namna gani, lakini yeye mwenyewe anaumaliza mchezo huu tarehe 26. Na mimi sina la ziada za kusema kwamba usisahau kulike, kusubscribe na kucomment katika kurasa zetu za Gavoo Media ili uweze kupata interview kutoka kwa Bwana James aka Dogi of War. Nami nasema ya kwamba Gavoo Media ndio vita wa online media. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.